Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kutazama Jarida. Karibu tena, niko na wageni wangu Gibson Gisore wakili na vile vile wakili Edward Waswa. Edward, kabla tuelekee mapumzikoni, tulikuwa kidogo kidogo tuwagusia gusia yale ambaye amejitokeza kwenye haya maandamano, mwamko mpya.
Naam, naam, naam. Mm, mm. Ndio. Mm.
Tumeona wengi wananakili kila kitu kwenye mtandao wa kijamii, silaha zao pale, hawakubeba mawe.
Naam.
Sikuona mawe mimi, niliona tu simu za rununu, wengine walikuwa na madaktari, kwa upande mwingine unaona hata mawakili.
Naam, naam. Mm. Mm. Ndio, ndio.
Sijui, hebu zungumzia hayo, na tuliona wakimuonya hata Gwambo, wakamwambia Gwambo usijitokeze.
Ndio.
Hebu zungumzia huu mpangilio wa haya maandamano.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli, ni kweli.
Mm.
Asili kusema ukweli, vile nilivyosema pale awali, sijaona maandamano ambayo yalikuwa yamepanga ya mpango na yakapangika vyema kama maandamano ya Gen Z.
Mm.
Na I think kwa sababu nimeona rais pia na timu yake, kusema kweli hawakuwa wamejipanga na hawakuwa wametarajia jambo kama hili litafanyika.
Mm.
Tuliona ya kwamba sisi upande wetu kama wakili tulikuwa tumesema ya kwamba yule yeyote ambaye atashikwa tuta make sure kwamba tumsaidia pale katika police station na pale pia na hadi kotini. Tulikuwa tumeweka mawakili kila station. Hadi saa hii tunapozungumza na wewe saa hii kuna mawakili bado kotini wanapambana kuwasaidia watu ambao walishikwa jana katika maandamano.
Mm. Mm.
Na jambo ambalo lilifurahisha pia niliona Gen Z walikuwa pia hadi wamepanga hadi ambulances. Ambulances zilikuwa zimesimamishwa katika barabara zote na madaktari pia walikuwa.
Naam. Mm.
Na jambo la kufurahisha pia nikitembea pale nikienda Central Police Station kutoa wengine ambao wameshikwa, niliona hadi pia maji walikuwa wamepanga hadi ndoo barabarani.
Ala. Mm.
Umeleta maji, so ukipigwa tear gas unarudi na unaosha uso, unarudi kwa mapambano. Mapambano yaliendelea bila kutatizwa jambo lolote. I think hii ni jambo ambalo hatujawahi kuliona, na rais akichukulia mzaha jambo kama hili ya hawa vijana, then natumai ya kwamba hataenda mbali, hataenda mbali sana. Na unajua mambo ya vijana kuandamana na kubadilisha hii mambo ya economy na kuweza kupigania haki za Wakenya ama wananchi haijaanza Kenya peke yake. Imeanza hata ukiangalia nchi kama South Africa, ni wanafunzi na vijana wadogo ambao walipigania haki ya wananchi. Hata hapa Kenya tulikuwa na Young Turks, hata William Ruto mwenyewe. So asishtuke ya kwamba mambo yanatokea. Yeye mwenyewe alikuwa kijana mdogo na aliongoza timu ya YK92 ambayo ilipambana na mambo ambayo ili deal na mambo ya Moi.
Mm.
Tunaangalia pia wakina Orengo wakuja baadaye, walikuwa wanaitwa six Bearded Brothers.
Naam.
Hao vijana walikuwa vijana wadogo na walipambana sana ili kuleta amani na kuleta uhuru na mabadiliko katika katiba hii.
Mabadiliko. Mm.
Kwa hivyo tukiendelea hivi, Cecilia anakuambia kwamba rais lazima asikize wananchi.
Mm.
Unajua kusema tu mimi husema bila kuogopa, na nasikia wanasema hao watu wa ukweli, the truthful men. Mimi pia niko kwa hiyo team ya truthful men. Na naona Raila Odinga alikuwa ameketi nyuma kidogo, kwa maana pia yeye anatafuta kazi. Tuongee ukweli, Raila anatafuta kazi pale AU.
Mm. Mm.
Na unakumbuka wakati majority leader wa Senate Aaron Cheruiyot juzi akiambia Raila akiwa Matanga huko Eldoret, anaambia Raila ya kwamba wewe tulia, tunakutafutia kazi. Sisi ya kweli hata Mungu kutafutia kazi itabidi nitulie, nikuja mkia nipate kazi, nipate riziki.
Kunje mkia kidogo. Mm. Mm.
Kwa hivyo Raila yeye alikuwa amepangwa atafutiwa kazi. Kwa hivyo William Ruto alijua kwamba Raila ashapangwa, wabunge washapangwa, kwa hivyo hakuna maneno. Hawa vijana walishitua rais na walishitua nchi, na mimi na vijana wenzangu nimefurahia sana. Waendelee vivyo hivyo. Sisi kama wakili tunaendelea kuwasaidia. Yule ambaye atashikwa tutawatoa kotini, na hata Law Society of Kenya LSK through our president Faith Odhiambo amesema ya kwamba wale ambao wanashindwa kulipa cash bail tutalipa. Kwa nini tunafanya hivyo? Ili kuwapatia morali, kuwapatia morali waendelee hivyo hivyo, tutawapea support mahali tunaweza. Kwa hivyo tuendelee hivyo hivyo kama Wakenya, tusinyamaze.
Mm.
Bado mapambano yanaendelea. Unajua katika nchi ukiwamaliza watu kadhaa kadhaa, kama mzee mapambano mwenyewe ambao namjua Kajwang' alikuwa anapambana kabisa, wakasema huyu mzee akae kando kidogo. Unaweza maliza mtu lakini huwezi maliza idea.
Bila shaka.
Huwezi maliza idea. Na pale tumefika hapa, ni vyema kama rais mwenyewe anajiita daktari aweze kubehave kama daktari, atulie chini, asikize Maoni, asikize wananchi wanasema nini, wananchi wanataka nini.
Mm.
Hata wengine jana wameandika baba vitu vingine vya kuzuia sana. Mwingine anasema tuhurumie. Mkenya anaomba tuhurumie, umetufia sana. Unataka kuniambia rais haoni hizo vitu? Kwani haoni hizo vitu basi atulie, atulize boli kidogo, watu bado economy haifanye vizuri, biashara ni mbaya, atulie kwanza.
Hivi haoni?
Wale ambao alidanganya mama mboga ndio wanalia sana. Mimi natoka Kiminini. Kiminini wanalia sana. Mimi juzi nimeenda pale nimesaidia tena mama mboga, wote wa bodaboda wanalia zaidi. Na hao ndio watu ambao rais na timu yake waliwadanganya ya kwamba tutaanza na nyinyi. Lakini kusema kweli wanaanza na nani? Wameanza na nani? Wameanza na wakubwa, wameanza na CAS, wameanza na kuwapatia ama
Kwa support.
kuwa support wale wanasiasa wenzao, kuwafurahisha.
Kuwafurahisha. Aha.
Asante.
Naam, Gibson, naam, najua uko na kauli lakini unapozungumzia rejelea pia kwamba Rais Jumanne ulijitokeza pale na baadhi ya wabunge wa Kenya Kwanza Ikulu na wakaondoa baadhi ya vile vipengee kama mkate ule ushuru, kuna sodo, lakini sasa wanasema kwenye sodo upande mmoja wapokea, mwingine waongeza, maanake zile za kuingizwa humu nchini pia ushuru ungalipo na idadi kubwa ni zile ambazo zinaagizwa. Sijui pengine alikuwa ameona kwamba hapa kidogo mbele hakutakuwa kuzuri, alikuwa ameshuku kwamba kutakuwa naye maandamano, ni alipata ushurutisho ndio maana akatoa hivyo vipengee, ama pengine inafaa kutuliza hali.
Siwezi jua kile kiliwafanya kufanya hiyo amendment kidogo, waliweza kufanya hizo suggestions. But kulingana na mimi wa kesho ni kwamba rais anafaa kuwasikiza wananchi, na iwapo kama ni hiyo kusikiza wananchi ilifanya waweze kuondoa zile vipenge tata, hiyo ni kitu ambayo tunaweza kumpongeza. But kulingana na mimi vile umeweza kueleza ni kwamba kidogo hiyo ni danganya toto. Hiyo danganya toto, na Wakenya wamefikia ile umri ama wakati ambao huwezi wadanganya tena, kwa sababu mwaka jana tuliweza kukua na the same discussions, tukasema hatutaki hii, hatutaki hii, hatutaki hii, na bado tukaona ilipita. Actually wabunge wengine walikuwa wanasema kwamba hatutabadilisha hata nukta, hakuna kitu ambayo itabadilishwa, tutapitisha tu, na iliweza kupita. Tumeumia kwa mwaka mzima sasa. Wakenya wamesema pia hii mwaka pia hatuwezi pia kunyamaza ili tuweze kuumia, lazima tufanye jambo ambalo serikali itasikiza. Na kidogo kama hiyo ndio kwa maoni yao wanaona ndio wamesaidia, bado haijatosha. Wakenya bado wanadai kwamba hiyo bado inaumiza mwananchi. Ile kitu tunataka ni kwamba hiyo kitu iangaliwe vizuri. Katika constitution wa kesho kuna kitu ya muhimu sana inaitwa public participation. Hii public participation ni ile ya kupea wananchi uhuru kuchanganua na kupeana maoni yao na yasikizwe. Maoni kama mwaka jana ilipeanwa na hakuna mtu aliyesikiza, ilitupwa kando. Mwaka huu kidogo kulingana na hiyo statement State House ndio tulisema maybe wameangalia kidogo. But sasa kuna ile ukora na kupea na hii mkono nikichukua na hii mkono. Na hiyo ndio Wakenya wataki. Mmesema kwamba tumetosheka. Hatutaki hiyo mchezo tena.
Naam.
Kama unatoa toa kitu, sio kutoa na unaongeza pande nyingine ambayo pia itafanya ikue ngumu zaidi. Nikikupea example moja ya yenye ilifanyika pale. Housing ilikuwa levy ambayo ulikuwa unaambiwa ni saving. Wakenya wakalalamika wakaenda kotini. Baada ya kotini wakarudi wakasema sasa wacha ikuwe tax. Na ikakuwa ni tax. Ukitaka pesa yako ya housing levy huwezi rudishiwa. Nyumba usipopata upate usipate, hakuna mtu, hakuna mahali utaenda kuuliza wapi nyumba yangu. Nimechanga pesa yangu wapi nyumba yangu, hakuna mahali. So ni kama ni tax ambayo kidogo huwezi dai serikali. So hiyo ukora na miereka na ndio Wakenya wamechoka kwamba kama kitu tuacha tukae tusikizane. Tukisema hatutaki kitu hakuna haja muilazimishe kwetu. Hata kama mnaona ni lazima, wacha tukubaliane kwanza ndio mfanye kitu. Na uchumi imeumiza Wakenya. Uchumi imeumiza Wakenya na wanahisi kwamba hii vitu lazima iongelewe. Kulingana na mimi, hii ndio mambo ambayo nimekuwa nikitaka, mahali ambapo serikali inakuwa responsible for every policy inapitisha.
Naam.
Na wananchi pia wanahisi kwamba hii serikali inafanya vitu ambayo tumeiamuru kufanya. Kuna ile concept ambayo inaitwa lording over the public. Hiyo ndio kitu ambayo kidogo in other places wanaita state imekuwa captured. Hiyo ndio kidogo tunataka kutoa Kenya. Na tutaitoa mahali ambapo Tutaanza kufuata ile constitution inasema public participation must be genuine and truthful. Hii constitution public participation ilifanyika tu ile inaitwa cosmetic. Cosmetic ambayo kidogo unaambia watu hapo, unajua tumetoa hapa, tumetoa hapa, so hii mambo iko sawa. Mambo haiko sawa. Ukiangalia hii finance bill inaumiza bado mwananchi kwa sababu mafuta itaongezwa. Mafuta ikiongezwa itaongeza kila kitu. Wanatudanganya wamepunguza mafuta na shilingi 3, but wanataka kuongeza fuel levy iende na 25 shillings. So how does that compensate? Na fuel levy itakuwa inaguza kila kitu kwa sababu alafu kwa njia kwa ile tax ya barabara pia wanataka kuongeza pia. Najua kila bidhaa inapita na gari. Gari lazima itumie mafuta. So kuna hiyo ukora kidogo wanajaribu kutuambia wametoa hii, imetoa hii, but Wakenya wanajua, Wakenya wanaelewa.
Na Gen Z wanaonekana wanafahamu fika hayo yote.
Wanafahamu fika, hakuna vile mtawadanganya.
Tunapomalizia dakika moja moja, pengine mwisho, wabunge ndio hao jana tuliwaona 204 wakapiga kura ndio, 115 wakapiga kura la, lakini hawaja vipata kivyema, hali haijaenda vyema.
Ndio. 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 Ndio.
Tumeona hata wameratibiwa kwenye magazeti, wako kwenye mitandao ya kijamii.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tumeona Kalonzo pale akisema kwamba wataanza kuwachukulia hatua. Tumeona pia Sifuna akisema kama wale wa ODM wataanza kuwachukulia hatua.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sijui hii inamaanisha nini kwenye siku za usoni. Wakenya wameanza kugutuka, Gen Z wameanza kugutuka.
Sisi leo Wakenya wameanza kufungua macho, na Wakenya si wajinga. Wakenya watu ambao wamesoma, na unajua hata hawa Gen Z wanakuja, unajua serikali yenyewe ndio imeleta mambo haya. Serikali imefanya wa Gen Z wamesoma zaidi. Unajua serikali imekuwa ikisukuma mambo ya elimu. Saa hizi tunazungumza na wewe, TVET zimefunguliwa kila mahali, universities zimefunguliwa kila mahali, colleges ziko kila mahali. Sasa watu wamesoma, so huwezi danganya watu ambao wamesoma. Ukitaka kudanganya watu, wanyime elimu. Ukiwanyima watu elimu, then utakuwa umemaliza. Mambo ya wabunge, Cecilia, kuna katika constitution kuna kipengele ambacho kinatumiwa kumtoa ama kumrecall member of parliament.
Recall.
Na hilo ni jambo ambalo tunataka tuone. Mimi nilikuwa nimesema ya kwamba mbunge wangu akajaribu hiyo upuzi, nilikuwa nimemueleza na nyumbani, akijaribu hiyo upuzi, mimi naanza mwenyewe kufile petition, nianze kurecall huyo mbunge. Lakini alipatiwa information, niliona alivote no.
Naam.
Nilikuwa nimepanga na yeye, lakini ningependa sana kuona mahali pengi hapa Kenya watu waanze kurecall, na tusipige tu kelele, tuanze kufanya action.
Naam.
Watu waanze kurecall wabunge wao, na inawezekana ni signatures na recall hawa watu, sio mambo magumu. Na pengine kuchangia tu jambo.
Mwisho hakuna muda.
Oh, asante, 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 asante.
Hakuna muda. Hakuna muda. Ama utamalizia hoja.
Asante, asante, wacha mwenzangu.
Malizia dakika moja.
Ndio, ndio.
Yangu ni kwamba Wakenya wanafaa kujitahidi ili waweze kusukuma serikali, na serikali inafaa kuwasikiza wananchi.
Ndio.
Sipowasikiza wananchi tutapoteza tu hii Kenya.
Ndio.
Tutaipoteza na rais na watu wake wanafaa kuangalia, maana wazao hawataki kupoteza kazi.
Ndio.
Naona kazi ikipotea.
Haya, bila shaka Gen Z wamechacha kweli kweli.
Ndio.
Mtazamaji, nimekuwa na Gibson Gisori. Asante sana wakili kwa muda wako, kwa kauli zako. Hadi wakati mwingine vile vile Edward Waso wakili.
Asante.
Asanteni sana kwa muda wenu na kauli zenu.
Asante. Nashukuru.
Mtazamaji, nimekuwa nahodha Cecilia Wakesho Mathuva. Hadi wakati mwingine, nakutakia siku njema, weekend njema. Kwaheri.
Shukrani.